Tunaanza na taarifa ya kutamausha ambapo takriban miili 8 imetolewa katika eneo la taka la Kware karibu na mtaa wa Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi. Na miili hiyo ilikuwa imefungwa kwenye magunia na mifuko mieusi ya plastiki na baadaye kufungwa kwa kamba. Miili 6 kati yao ilisemekana kuwa ya wanawake kwa mujibu wa mashahidi. Mwanahabari wetu Rose Wangoi analikunjua jamvi.
Hali ya mshtuko ilitanda kwa wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mukuru jijini Nairobi baada ya miili minane kuokotwa kwenye eneo linalojulikana kama Kware. Mwendo wa saa 6 mchana hivi, vijana wa eneo hilo waligundua vitu visivyo vya kawaida vilivyoambatana na uvundo mkali, wakapiga kamsa. Raia wakachukua hatua mikononi na kuanza kuiopoa mmoja baada ya mwingine hadi 6 kabla ya polisi kuwasili. Miili hiyo ikiwa imefungwa kwenye magunia na kutupwa kama sehemu ya taka. Polisi walifika baadaye na kutoa magunia mawili zaidi, wakisema baadhi ya miili ilikuwa imeharibika huku mingine ikiwa haiwezi hata tambulika. Raia wanasema 6 kati yao ilikuwa ya wanawake.
Ni tukio ingine imeshangaza wengi, hata wengi hatujani kama tutakula nyama, sababu hii ni kitendo mbaya sana, mtu kutolewa kwa maji kama ameoza serious.
Na kwa wasichana nimeona wametoka hapa kwa shimo ni mayouth, kwa sababu wako 35 kama inarudi chini. Hao ni mayouths tu.
Wakazi wanasema watu hao walionekana kuuawa kwingine na kutupwa karibu na kituo cha polisi cha Kware.
It's very terrible. It's very terrible. Kwa sababu kuona hizi body ni body imeletwa. Sioni kama ni body iko hapa. Kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Kwa nini mali moja ndio hao wanapatikana mali moja? Kwa nini ingine hawezi patikana pande nyingine, ingine apatikane pande nyingine?
Hadi sasa haijabainika ni nani haswa aliyehusika na mauaji hayo. Kuna hofu kwamba idadi ya miili itaongezeka.
Watu walikuwa wanajirusha hapa sababu ya maybe domestic issues. Mtu kama amechoka na kwake, anaona maisha imefika mwisho, anakuja anajirusha hapa.
Kumaanisha hii shimo imebeba mili mingi, si moja ama mbili, imekuwa kaburi, sababu kila kitu gunia imefungwa, imefungwa, imefungwa. Hizo gunia serikali wakuje tutoe, tuhakikishe tujue kila mtu alale akiwa na peace. Juu hata mi best yangu alipotea, niko nashindwa alienda wapi, ama ako kwa hii shimo ya Shakahola hii.
Mkuu wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei amesema wanachunguza vifo hivyo ambavyo aliongeza kuwa vinaashiria mauaji. Haya yanajiri huku kukiwa na malalamiko kwamba watu kadhaa hawajulikani walipo baada ya maandamano ya mwezi uliopita ya kupinga ushuru wa mswada wa fedha nchini. Rose Wangoi, NTV.